Ukiona Simba ameifunga Yanga, ameifunga Yanga kwa kufluku. Hawana timu ya kuifunga Yanga, hawana viongozi wa kuifunga Yanga, yani hawana hata benchi la ufundi la kuifunga Yanga. Ukiona sehemu yote Simba amemfunga Yanga kwenye miaka hii 10, umekumbuka walivyofunga kwa fluku ya kina ya wakafunga goli Inonga akafunga Dakibu.
Simba yani seti ya ura. Simba yani seti ya ura. Goli mbili fupi.
Tokea kipindi kile wamefunga lini Yanga? Goli mbili ni fluku, inaweza katoka. Angalia goli lenyewe, wamefunga kichawi chawi dakika ya kwanza ya mpira, goli la Kibu kila mtu anajua. Uchawi mtupu, mvua inanyesha mara inakatika, mara inanyesha mara inakatika. Hawana timu ya kutufunga wala siwezi kukaa kwenye hizi mic zenu naanza kumwazia mtu ambaye nimemfunga mara 6 mfululizo. Hizi mic zingekuja kabla mchezo wa JKT, ningekuwa na cha kuwajibu kwa sababu JKT ndio mpinzani halali kwenye ligi hii ya Tanzania, kwa sababu misimu miwili mfululizo tujavuna alama 6 kwake.
Kwa hiyo tutunze clip hii kwamba nyie mnamfunga Simba.
Sasa wewe swala la Yanga kumfunga Simba yani unatunza clip au unasubiri labda clip ya few moments later? Bwana, sisi kumfunga Simba ni jadi yetu na ni hadhi yetu na ni mwembe wetu wa nyumbani. Muda wote tunatikisa tunakula maembe. Sasa leo ni wachambuzi Instagram waandike Yanga ina mpira mgumu, kocha wa Yanga hana CV za kufundisha Yanga, Yanga ndo timu yake ya kwanza kuifundisha. Yaani abarikiwe sana Mudathiri, abarikiwe sana Shekani, abarikiwe sana Zimbwe Junior Shabalala, kwa sababu kuelekea kwenye hii dabi tungeoga kila aina ya matusi. Lakini sasa hizi hii kuelekea dabi, mchambuzi ukijaribu kuichambua Yanga ukikumbuka JKT amekufa 5, unarudi kuwa na nidhamu katika uchambuzi wako. Najua waliokengeuka hapo ni wengi, lakini mwisho wa siku Yanga ni kubwa, na kama JKT alikuwa anang'ang'ania msimu huu kwenye msimamo, wote ni mashahidi. JKT akishuka mechi inayokuja JKT amepanda. Sasa Yanga tumeshamtoa JKT juu kwenye msimamo. Kama uku screenshot msimamo wa ligi kuu ya Tanzania wakati JKT anapanda na kushuka, over my dead body, sioni uki screenshot sehemu nyingine. Mbona umesikia over my dead body umecheka? Kwa nini umecheka?
Wewe una tatizo lako.
Tatizo lipi? Na huyu unaona kacheka au kuna kauli ya utata utata? Mimi siyafahamu, sitokei tawi.
Umetoka kwenu Rombo kwa kuja kutusumbua.
Mimi sitokei tawi la Salamanda, kwa hiyo sina mamlaka ya kuliongelea hilo tawi. Mimi naongelea tawi langu la Yanga ni beaten. Kwa hiyo hiyo over my dead body isikushtue. Jamani, JKT ashashushwa juu kwenye msimamo. Ni either urudi nyuma kwenye peji ya Azam TV ukaangalia wakati timu yako iko juu kwenye msimamo. Yanga hatushuki tena, na juu kuna baridi, na Zanzibar tunaenda kuongeza mpaka theluji. Ukikaribia tu kutufikia unakutana na barafu kabla ya kukutana na sisi Wandewa. Depu match after match after match. Yaani hata ukileta leo timu yako ligi kuu, Depu akiwa uwanjani, hata kama ina odds ya 4.5, mpe Depu anafunga mechi yote ya ligi kuu. Mwanaume Depu. Dodoma. Kwa hiyo JKT tuliwaacha kidogo. Baada ya kuwafunga 5 tukaona tusije tukaendelea bwana, hebu waende wakamtafute kwanza mhalifu.
Mhalifu si unamsemea mtu aliyetoroka ni kwamba Jonathan Sowah au nani?
Sasa mimi sijui mhalifu ni nani, lakini huyo ndio mhalifu ambaye pengine anatafutwa na hao JKT. Tumefurahi kaka.
Kabla ya mchezo huu kulikuwa na maneno mengi. Nadhani mchezo uliokwisha wa Namungo wewe mwenyewe ulikuwa pia shahidi kwamba Yanga haichezi vizuri pia.
Na kila mtu alikuwa anaamini Yanga tutoki kwa JKT. Sasa leo scope Yanga imecheza vizuri, Yanga imecheza vibaya au nini?
Yanga imecheza vizuri.
Wewe kuna mtu utaingia mtandaoni atakwambia Yanga wamempiga kibonde. Yaani hawa hawaaminiki Yanga anacheza vizuri mpaka Yanga tucheze nao. Na inshallah kilio chao kinaenda kutamatika kabisa kwamba Yanga inacheza vizuri na ina kocha mzuri. Leo usikii mtu yoyote akimwandika kocha wa Yanga ana mpira mgumu kwa sababu tumeshinda goli 5. Lakini ndio kurukaruka kwa maharage kuiva kwake. Sisi tushachukua zetu 3 muhimu, wazungu wanafanyaga hivi. Alafu anachomekea cha. Tushachukua pointi zetu 3, tunasubiri next stop ni nani? Mwembe wetu wa nyumbani. Sasa yule leo tulikuwa tunamwaza JKT, tumejikuta tumeshinda 5. Sasa huyu mwembe wetu wa nyumbani muda wote ambao tunatikisa tunakula maembe itakuwa ngapi? Pacome alikuwa hayupo leo kabisa kwenye mechi.
Sijamuona yeye alikuwa juu kabisa.
Boka alikuwa hayupo kabisa kaka. Hii Yanga. Nilisikia Ahmed anasema Simba Simba ni nini? Ni mwa. Mwambieni hii ni Yanga ya maziwa na asali. Sasa tende, maziwa na asali ukivichanganya vikikutana na mwa, unajua nini kinafuata.
Sawa.
Yes, Simba yake ya mwa. Sisi Yanga ni ya maziwa na asali na tende, tunasubiri kukutana na mwa. Alafu tuone nini kitatokea.
Sawa, baada ya ushindi huu tumeona baadhi ya wachezaji viwango vyao vimeendelea kuwa bora kila siku. Depu mshambuliaji ambaye mwanzoni kipindi anakuja watu walisema hana goli alikotoka, alikuwa wa kawaida, lakini hivi sasa ana make statement. Nini kinaashiria kwenye usajili wa Depu Yanga?
Depu anafunga mechi after mechi after mechi. Next stop anaenda kufunga Zanzibar. Yaani wale wawekezaji, hii nakuibia siri. Wale wawekezaji wasangaike sijui kubeti kona, sijui red card, sijui yellow card. Wewe kama ukiona Yanga anacheza ligi kuu ya Tanzania, beti Depu atafunga.
Mechi ya ngapi mfululizo anafunga? Ehe, sasa inayofuatia ni mai wetu, na timu inayofuatia tunaweza kuifunga nje ya uwanja, ndani ya uwanja na baada ya mechi. Kwa hiyo swala la Depu kuscore kwenye hiyo mechi ni lazima.
Mtu akisema Prince Dube ni mshambuliaji bora Young Africans lakini kwenye NBC Premier League anakuwa yuko sahihi?
Dube ni mshambuliaji bora. Hata ukiangalia rate kwa washambuliaji barani Afrika wanayofunga magoli kwa ndani ya muda mfupi, utamkuta jina la Prince Dube. Dube ni watu wanamezeshwa ajenda za kuja kumfifisha mtandaoni, lakini Dube ni miongoni mwa wachezaji, mimi nadhani wachezaji wote ligi kuu ya Tanzania katika ushambuliaji, ukiwauliza mchezaji wao ambaye ni role model, watakwambia ni Prince Dube. Ni vile tu wachambuzi wanajizima ufahamu kama walivyojizima ufahamu kwa kina Damaro, kwa kina Mudathiri, kwa kina Buba. Ndio hivyo hivyo wanajizimaga tu ufahamu kwa Dube. Dube ni one of the best and top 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 striker kwenye ligi yetu. Na ndio maana Dube akiwa hayupo, uoni Yanga wakikosa magoli, uoni Yanga wakishambulia, lakini unapomuona Dube hata kama afungi, unaona chance after chance after chance. Miongoni mwa washambuliaji bora kwenye ligi yetu, huwezi ukalisahau jina la Prince Dube. Top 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 notch kwenye eneo la kushambulia.
Kuna baadhi ya watu walishawahi kuandika wakisema kwamba Dube deserve kucheza Yanga.
Na daraja lake sio la Yanga. Na daraja lake sio la Yanga. Sasa tunawauliza wenyewe, je, huyu Dube daraja lake ni Yanga au ni timu nyingine? We are happy, tunaenda sasa Guantanamo Bay tukiwa na furaha zote. Sasa hizi hakuna wa Yanga mpira mgumu, kocha wa Yanga ni mdogo kuliko Yanga, Damaro anaingia maungoni utasikia. Yaani huu ushindi umekata shombo nyingi sana kuelekea dabi. Hapa katikati ungesikia Damaro anaingia watu maungoni. Jobu anacheza faulu ambazo hazina msingi. Yaani ungesikia haya maneno, ila kwa sababu tumeshashinda 5, sasa wenyewe watajua waichambue timu yao itoke Dodoma sasa hizi jioni hii ifuate Yanga Guantanamo Bay au hata sasa tulivyokuwa na madharau, tunaweza tukaenda Zanzibar Jumapili. Tukatoka Ibadani tukaenda Zanzibar na tukashinda. Zanzibar ni nyumbani kwetu na muda wote tunapata matokeo.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha piki yake pale pale.
Walikuwa wanasema Yanga inacheza mpira mgumu. Sasa kupitia Zimbwe, Pacome na Depu tunaenda kuulainisha kwenye mechi inayokuja. Hii ya leo isiwashtue jamani. JKT tushafunga 5 mbona? Waandishi hamna kumbukumbu, ni msimu juzi tu pale Chamazi. Wamechukua chuma 5 safi, wamerudi kwao kujipanga jeshini kule kambini. Sasa haya ni marudio. Na JKT kama amefungwa, basi kwenye ligi hii hakuna timu nyingine yoyote itatusumbua. Nilikuwa nawaambia jana waandishi wa habari, katika mechi 5 mfululizo zinazofuata za Yanga, ukianzia ya Namungo, kuja ya leo ya JKT, kuja inayofuata ya Simba, inayofuatia ya Singida Airtel Stadium, inayofuatia ya Fountain na ya mwisho ile ya 6 ya Azam FC, mechi ngumu ni mbili. Ni mchezo dhidi ya Azam FC na mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Sasa katika hii michezo ambayo tulikuwa tunahofia ni migumu, wa kwanza tumeshinda 5. Sasa mpinzani yupi atatusumbua? Zanzibar kaka.
Simba sio mpinzani mgumu.
Mimi nilikuwa katika hizi fixture hii ya mechi 6 ninazokuambia, nilizokutajia hizi. Nilikuwa namwazia JKT. Kwa sababu miaka miwili mfululizo JKT tunavuna alama 4. Kwa hiyo nilikuwa namwazia kuliko mpinzani yote. Sasa amekufa chuma 5. Namwazia mtu gani? Yaani mtu nimemfunga mara 6 mfululizo namwazia nini? Na katika hii miaka 10